Kwa English na limitation zake, sio kila sehemu tu. Ila English inajua kushusha confidence. Kuna sehemu, kuna benki moja nilienda, sitoitaja. Sijui nilikosea nini, mlinzi akaja. Wewe si unaomba ukae hivi, hutaki kukaa huku. Mimi nikamwambia, I'm sorry, I was looking for bulk deposit office. Where is it? Mlinzi akasema, ah.
Mlinzi sasa.
Nancy, kuna watu wenu huku.
Ajabu sana.
Nancy, kuna watu wenu. Ongea.
Jibu.
English inashusha confidence mazima. Ah. Nashukuru. Ni 200. Nashukuru sana. Pesa inaheshimiwa, hata hiyo shilingi 50, safi kabisa. Na kama hujui Kiingereza, ukiwa unaongeleshwa Kiingereza, kazi yako ni kukubali tu kila kitu. Na lazima ujue maneno ya kukubali yale. Definitely. Yes. Of course. Yeah. Yeah, ndio maneno ya kukubali, nashukuru sana. Kwa sababu unajua kabisa mtu akikuongelesha hivi, yes, of course. Yeah. Definitely. Kwa sababu unajua ukisema no, akuuliza why not? Shughuli hapo sasa, jielezee why not yani. No, in a nutshell, in a nutshell. Ongea. Therefore, safi kabisa. Lakini ndio lugha, at least ujue lugha moja ukivaa suti, unajua eh? Na sio lazima usome sijui my English medium ujue Kiingereza. Mimi nasoma shule zetu za kawaida hizi Kayumba tunaziita eh? Kayumba. Sijasoma shule zile za zile zina timekeeper. Unajua kuna timekeeper na mgonga kengele. Timekeeper kazi yake ku keep time. Kuhakikisha vitu vinaenda kwa utaratibu na muda. Mgonga kengele ni mkombozi. Kazi yake kukomboa wanafunzi kwenye kifungo. Na uwaga ni wa tofauti kabisa, utakuta na saa ya calculator shule nzima. Thank you. See. Shule nzima ndio na saa ya calculator. Sasa usiombe rafiki yako amgonga kengele, afu siku akamwambia, ah, sasa leo siko vizuri, kagonge wewe. Hiyo ndo sign. Bwana kwanza unamshukuru, unasema hii siku sitoisahau.
Mshenzi atachukua milioni 30.
Alafu raha sasa ya kugonga kengele, unakuta darasa unalotoka wewe liko mbali na kengele. Kwa unatoka pale kama mkombozi, huku madarasa, huku madarasa wote wanakuangalia wewe. Ah. Naam. Yeah. Nashukuru sana. Toa. Mzee, umepoa? Nashukuru sana. Nimaliza kwa kusema kiukweli pesa naita aje pesa nita. I said nimaliza kwa kusema mimi ni Mkristo mzuri kabisa, naenda kanisani, lakini kiukweli si walaumu wale watu ambao hawakuamini Yesu alipokuja kipindi hicho. True story. Kwa sababu Yesu alianza kufanya kazi yake akiwa na miaka 30 hadi 33. Unajua mtu mzima tu akija ghafla hivi akasema vitu fulani ni ngumu ujue kuamini. Na lazima alipiga soka kitaani pale. Aisee Mushi, umesikia story ya mtoto nani huyo Jose? Nashukuru. Lazima alipiga soka wazee. Unasikia Mushi? Umesikia story ya mtoto kituko cha mtoto nani, mtoto wa mzee Jose? Jose yupi tena? Yule seremala kwenye kiringe kule. Ameamka siku moja hajapiga hata mswaki, anasema yeye ni Mungu. Akaona itoshi, anasema twende mbinguni bila yeye. Kiru, kiru, kiru. Amekusanya vijana wake 12 huko. Anawazungusha zungusha kwenye mapori kule kote. Mchana kutwa, jioni anambia kesheni mkiomba. Utapumzika saa ngapi? Ashakupeleka kwenye minara kule juu, akaonyeshwa mali nyingi nyingi. Akasema usimtanie Mungu. Roho ya Kichaga ilikuwa wapi hapo? Yaani Mushi usichoelewa ni kwamba ni kama alipelekwa juu hivi, akaonyeshwa Njiro yote. Njiro yote.
Kwa hiyo kiukweli mimi nawaelewa sana. Kuamini ni ngumu. I say thank you very much for everything.